Mimi wazo la kujenga nyumba nilipata kwa house girl wangu. Ni maneno ya Jacqueline Wolper, mwigizaji maarufu hapa Tanzania, lakini pia mfanyabiashara wa masuala ya urembo anajulikana kwa jina la Jacqueline Wolper. Amefunguka jinsi gani ambavyo aliweza kupata wazo la kuweza kujenga nyumba yake ambayo kwa sasa anategemea kuanza kuishi yeye mwenyewe. Jacqueline Wolper anasema, mimi wazo langu la kujenga nyumba nilipata kwa house girl wangu. Nilikuwa namlipa mshahara, kumbe alikuwa anatunza hadi siku aliyokuja kuniambia, dada, nashukuru kwa msaada wako, mimi nimejenga nyumba kupitia mshahara wako. Hapo ndipo akili ikanijia kuwa kumbe hata mimi naweza kujenga nyumba kwa kusevu pesa kidogo kidogo. Tangu hapo nilianza kusevu pesa kwa ajili ya nyumba na hatimaye nimefanikiwa kujenga nyumba kubwa nzuri ambayo ina thamani yake na huenda ni zaidi ya shilingi milioni 500 za Kitanzania, ingawa bado haijaisha vizuri. Namshukuru house girl wangu kwa kunipa mawazo, aliweza kuzungumza Jacqueline Wolper, mwigizaji maarufu hapa Tanzania na mfanyabiashara. Jacqueline Wolper ameweza kufunguka hayo mbele ya waandishi wa habari ni jinsi gani ambavyo ameweza kufanikiwa kujenga nyumba ambayo ina gharama ya takriban zaidi ya milioni 500, huku akidai wazo kubwa ambalo lilipata hadi akaanza kujenga ni kutoka kwa house girl wake ambaye alikuwa akimlipa mshahara, lakini kumbe yule house girl alikuwa akisave zile pesa, lakini baadaye akamshukuru kwa kumsaidia kuweza kujenga hiyo nyumba. Na yeye Jacqueline Wolper ndipo alipopata wazo la kuweza kusevu pesa kidogo kidogo, na baadaye akajenga nyumba ambayo ina takriban imetumia kama shilingi za Kitanzania milioni 500, japo haijaisha vizuri, lakini amemshukuru house girl wake ambaye alimsaidia ili aweze kujenga hiyo nyumba kwa kumpa mawazo hayo. Jacqueline Wolper ambaye ni mwigizaji kutoka hapa Tanzania amejizolea umaarufu zaidi kutokana na uigizaji wake, lakini pia na ufanyabiashara wake wa masuala ya urembo. Hapo ndipo wengi tuliweza kumfahamu, ila kwa sasa akajikita na kwenye ndoa yake ambayo yupo kwenye ndoa yake ambayo anatunza kwa sasa na watoto wawili, amebarikiwa mashara. Endelea kufuatilia ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapowekwa.